Pushani za mtaa tena, usinite msera, nite baba wa mtaa, kwani nimeshinda mitihani ya dunia. Binadamu katufanani kwa sura wala tabia. Usinione mjinga leo, kesho kwako nikiria. Nanyosha mikono yangu kuonyesha msimamo wa say, nimebadili, nimebadili, nimebadili.
Nimebadilika, siko tena ka zamani. Nimebadilika, siko tena ka zamani. Nimebadilika, sio tena ka zamani. Nimebadilika, nimebadilika, nimebadilika. Nasema nimebadilika, nimebadilika, nimebadilika.
Napiga magoti na nasema I'm sorry, nimebadilika na huwezi kunirubuni. Siwezi kuwa jambazi wala kuwa tapeli, nahitaji kufanya kazi kama TMK, nipate mashabiki naopenda kufanya kazi na nipate marafiki naopenda kufanya kazi. Baba na mama taki hata kuniona, walipenda nisome nikapiga misere, wamekasirika, wamekunja ndita, wanatamani hata kichwa kunikata, wanitamani niwe askari polisi nikamate majambazi. Leo mimi ndo jambazi. Babu na bibi, nashukuru kwa kunipa uhuru, kwani bila nyinyi mimi nisingejinusuru. Nimebadilika, nimebadilika.
Mamangu eh? Mamako unamjua una mama gani? Shoga alivyotuanzisha timbwili timbwili, epi mamako anaongea. Acha anze kuchambana kwanza.
Tena nani?
Mama yako na mamangu mimi, dada, nilibaki mdomo wazi. Ndio nilibaki mdomo wazi. Anasema, "Oh, mwanangu, hamna kuingia katika chama. Babake sio kama mlimuweza babake. Wewe mtoto hamwezi mkamuingiza, sikubali, sikubaliana na hilo mwanangu kuingia katika chama chenu." Lakini kaongea na mamako vizuri, hatutaki matatizo sisi wenzio.
Kwa hiyo mama, mimi siendi kuongea naye kwanza, mimi nishakuwa mtu mzima. Sijui unanielewa? Wewe cha kufanya hapo, inua mguu wako kamwambia mama yako kwamba mimi nataka kujiunga katika chama. Tena ikiwezekana usiku usiku uje kunifuata.
Mshangae huyu.
Asa ni washangae mimi mnishangae nyie.
Mwamwolo?
Nimemuona namshangaa.
Alo, wajilengeshe tu.
Wajikanya.
Takiponza.
Naijua hiyo.
Uijui bado. Saa 7 mchana jua utosi na wako naoga kwako.
Kwa hiyo kisa na mkasa kuja hapa mmeja kunichamba kunielekeza. Haya lopokeni kile watu wa huko kiaiaye kama mmefumaniwa lopokeni.
Alo.
Halo.
Nilopoke nini? Kwanza siwezi kulopoka kwanza, yani mpaka nikupashue, nikuashona tena.
Mpe.
Yaani wewe uchawi bado. Yaani bado. Vipi? Hapa si kwako hapa. Yaani unaloga kwako.
Eti anawaka kwake jamani.
Ha?
Kwangu.
Kwako ndio unapona wapi hapa?
Kwanza
Tume roho yangu.
Ganja sivuti tena, milungi sitaki tena, kulewa silewi tena, ujambazi sitaki tena, ganja sivuti tena, milungi sitaki tena, kulewa silewi tena, umalaya sitaki tena. Nimebadilika. Nimechoka kurupushani za mtaa tena, usinite msera, nite baba wa mtaa, kwani nimeshinda mitihani ya dunia. Binadamu katufanani kwa sura wala tabia. Usinione mjinga leo, kesho kwako nikiria. Nanyosha mikono yangu kuonyesha msimamo wa say, nimebadili, nimebadili, nimebadili.
Nimebadilika, siko tena ka zamani. Nimebadilika, siko tena ka zamani. Nimebadilika, sio tena ka zamani. Nimebadilika, nimebadilika, nimebadilika.
Pale pale nyumbani.
Haina shida. Mimi kwanza tuachane na mamako, tukue kusoma mamako tutajana mwenyewe.
Nijiunge leo leo.
Mimi nakuuliza, epi unakubali kuingia katika chama chetu?
Shoga yangu nimekubali kuingia katika hiki chama.
Una uhakika?
100%.
100% ipi?
Ndio.
Haya bana, mimi nipo hapa. Yaani ningekusaidia sema tu nimechoka miguu inaniuma, unajua tena tunatoka kwa mama.
Basi utaniambia.
Lakini haya sawa, kwa heri, mimi nipo. Ningekusindikiza sema ndo miguu inaniuma balaa mwenzio.
Basi shoga kwa heri.
Nenda sija kakufuata hapa akaja kukutia viboko hapo kujua utasikia hapo kwa kina mimi na wewe sijui nilifuata huko huko.
Haya shoga yangu, tutaonana Mungu akipenda.
Sawa. Haya poa, kwa heri. Mimi nipo, kesho nitakuja, sijui tutakutana.
Haya, kwa heri.
Haya.
Kumbe kwangu huyu mwaki. Haya, lopokeni.
Hapa baba, tumekuja kupiga taarifa yako moja tu tuliotumwa huko na mzee Kiponza baba wa familia wakazi wa Ngwasuma upo?
Baba familia.
Nipo.
Tumeambiwa twende tukamteke mdogo wake na Mwakikobe.
Ai, hiyo imeenda. Mimi nachekaga tu.
Kama kota.
Kwa hiyo mimi kama kawaida yangu sipotezi muda. Hapa ngoja nijichenge, au nasemaje?
Haina shida hiyo.
Ai, wewe tena mwembamba kastiki.
Ai.
Haya, kwa heri.
Nichetuka tu. Ndo hapo. Zabizabina kwenye kuchula kwako choo ni mzigo. Ondoka.
Hivi unaye yani huyu? Tuambie baba kukuhusu
Hivi eh? Hiyo sauti ya mwi ulisi kwa nani? Kwa babu yako, kwa bibi yako?
Babu mzaa bibi.
Tisha mwi emfanya tena
Ai.
kabwege vile. Asa sikia, wansikia,
Nakusikiliza.
nasikia. Unajua baba yako kabla mwingine, unajua anazingua, yaani baba yako, unajua baba yako yule ni baba yako, si ndio?
Timamu.
Yeye ashakuwa mzee, alafu mimi unavyoniona, niangalie sasa, sijakwambia angalie nyuma, mpumbavu nini wewe. Sawa, mimi napigo za Bruce Lee. Sawa, nataka nikawakomboe dada zako.
Tumeingia mtaa wa vibwengo. Tumeingia kwenye gesti ya wauni. Saula kimoja kimoja. Usitake tuanze kutumia miguvu yetu ukanijua mimi nani. Mtaa mzima ananijua. Ukimuuliza Shalo au Alifa wananijua. Saula kimoja kimoja. Chap tena usitake tuanze kutumia mapanga wala mbisu. Niko baba. Ah. Hizi ndo bange nimevuta nyingi leo.
Yeah, Stalo, nimebadilika, nimebadilika, nimebadilika.
Salon. Yeah. Perfect life.
Ah, kwema.
Ah, vipi ndugu yangu? Mambo vipi? Ah, nipo ndugu yangu.
Umepotea sana ndugu yangu. Unajua nimekutafuta sana.
Eh. Ah, bwana wewe.
Unajua kuna ile unamtafuta mtu sana, alafu unamuona kama dhahabu.
Eh?
Ndio wewe.
Eh, kweli. Tumekutana ndugu yangu.
Ah, nashukuru sana kwa kukuona.
Vipi bwana?
Kwema kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina, milele amina.
Eh?
Milele amina, milele amina. Sasa tuachane na hayo. Tuachane na hayo mambo bwana. Mimi nimekutafuta vipi sasa kwenye yale masuala yetu ya kichawi?
Eh?
Tuli kwenye chawi tu tuna nguvu tena. Nimekumbuka hivyo vitu ndugu yangu. Turudishe chama kwa sababu haiwezekani huu mji umechafuka, alafu unachafuliwa na watu wachache tu.
Hapana. Hapana.
We mtu mzee tu wa hopi anatembea tembea vibaya, mzee anatembea kama anakatika, alafu aje tusumbue sisi.
Ah, ngoja kwanza ndugu yangu, ngoja kwanza ndugu yangu. Kwani wewe si ulimrudia Mungu, uliamua kurudia Mungu? Mbona una msimamo ndugu yangu?
Beba nikawa naokota kuni. Beba.
Wewe Alifa. Alifa.
Shalo. Oa Alifa.
Hilo ni jambo la heri sana. Hilo ni jambo la heri sana na mimi nakusikiliza vizuri.
Sawa, moja.
Ai.
Yaani ushakuwa demu
Ah. Mie nishawahi kuwa na mademu machula masudani utumbo nishakuwa nao, kwani kuna shida?
hadi utumbo kumbe mshenzi.
Hadi utumbo.
Sasa sikia, mimi baba yako nimetoka nimekaa naye pale. Sawa, ikaanza kumpa maushauri, ikaanza kumhadisia. Sasa babako mimi nikamkinda advance.
Ya.
Advance unajua nini? Mimi dada yako ule mmoja nataka nishuke naye. Sawa. Ako nimemkinda pale, nimetoa miela. Sawa. Mimi unajua nina nguvu. Sawa. Na nguvu. Wewe mzee Mwakikobe, mimi kwangu mimi havui dafu. Mimi nishaingia pale, nikamkuta yule anaosha vyombo pale, nikamwambia oya we, oya we, alafu nikatembea. Sawa. Mimi na nguvu zingine za urisi, siri sawa.
Sema big small unapenda kujiproud sana. Tatizo lako.
Usikia babako nimemkinda buku advance.
Ya.
Mahari hiyo.
Rudia tena.
Nimemkinda buku advance ya mahari.
We kweli kibonge maele. Babangu umemponda buku ya mahali.
Nimekwambiaje tuachane na hayo masuala ya Mungu tuachane na hayo masuala ya Mungu. Mimi ninachokwambia hapa kwamba turudi kwenye chama.
Baki sehemu moja ndugu yangu, mimi huko nishaamua kuachana nako.
Wenyewe wanasemaje? Kwamba ukisaidiwa jisaidie.
Hapana. Baki sehemu moja ndugu yangu. Mimi nimeshaamua kumrudia Mungu. Sasa hivi nafanya kazi zangu na familia yangu wanakaa vizuri. Sina tena haja ya kuwa na uchawi sio nini nini.
Wewe umemrudia Mungu wewe?
Ah, nimemrudia Mungu.
Wewe tulikuwa tunakula vidole vya watu.
Huko ni zamani ndugu yangu. Huko ni zamani ndugu yangu.
Ah bwana.
Sitaki kukumbuka kabisa hayo mambo.
Sio zamani bwana, zamani wapi ndugu yangu?
Ndugu yangu.
Na mimi kusema sijui nimemrudia Mungu, mimi nilikuwa naogopa pale Nawatisha tu watu wana kijiji wajue kama mimi niko safi.
Sasa itaki kuwa hivyo ndugu yangu, wewe kama umeamua kusimama sehemu moja au umeamua kumrudia Mungu wako, mrudie Mungu wako.
Shida sio kwamba sijui Mungu sijui nini. Wewe mwenyewe unauona mji wetu ulivyochafuka. Mtu mmoja tu sijui kibaba fulani hivi kinatembea ovyo, kizee cha ajabu. Kizee umri umeenda. Aje asumbue mji wakati vibaba vyenyewe tunayoeleweka tupo.
Sasa wewe bado kijana mdogo, yule mzee kashajichokea na maisha yake.
Sasa kama mzee kashajichokea, manake sisi vijana wenye nguvu ndio tunaweza tukapindua. Haiwezekani mtu.
Sasa vijana wenye nguvu sio kwa kutumia uchawi ndugu yangu, mrudie Mungu wako, kaa sehemu moja, tulia.
Ah. Dawa ya moto ni moto, dawa ya uchawi ni uchawi. Mtu akiwa na uchawi naona kuwa na uchawi.
Wewe uchawi, mimi sasa hivi sitaki kurudia habari za uchawi.
Kimekutokea nini? Kimekutokea nini?
Mimi sijui mwenyewe.
Hata vipi unakuja kama hivi maskani?
Kwani sio mwanamke yeye ndio wewe? Toka umejigeuza wewe hapo.
Kwani umefanyaje? Oa viatu vyako. Oa viatu vyako. Da. Mambo mengine haya. Bora mimi tunaotuma na bibi kupeleka kuni da.
Una akili timamu? Nimekuja hapa nimefikiria tujenge tuje kuokoa dada zangu, kumbe eti unataka kuoa dada zangu kwa buku. Hiyo buku mara 10 ukacheze dubwi.
Ha.
Una akili wewe?
Hivi mimi sina akili eh?
Wewe utakuwa akili zako umezeka juu ya bati. Haupo timamu kabisa wewe.
Hivi wewe sikia, ile buku umepata kwa tabu, halafu imebakiwa na 100. Sawa.
Yaani mara 10 ingekuwa 10, wewe unaita buku.
Ili fisi, halafu kuna fisi mwenzake, umeona? Wanawake wanaika kwenye nini? Kwenye hii nini? Kwenye nyonyoo. Alafu wanavaa zile elementi ya nyonyoo, wanazuia asimwagike. Unazijua? Mimi yangu mimi iko hapa.
Rudia uchawi unakuwa na kumbukumbu.
Hapana, mimi nishamrudia Mungu wangu na Mungu wangu ndio muweza wa kila kitu.
Mweza wapi bwana? Pita hivi bwana, toka bwana.
Ah. Nenda bwana. Nenda bwana.
Nenda bwana.
Uweze kuniambia mimi rudia habari za uchawi. Uchawi endelea wewe mwenyewe, angalia ulipokondeana.
Nimekonda si nguvu za matunguli, wewe kuweka matunguli na masiara nini matunguli mazito, toka bwana.
Ah, nguvu za nini bwana wewe? Nguvu za nini bwana wewe? Ah.
Na mimi naenda sawa, naanza uchawi, lakini nikianza uchawi jua wa kwanza nakuja kutua kwako.
Wewe endelea kubeba matunguli yako bwana wewe. Wewe uniwezi.
Sikuwezi vipi?
Uniwezi, nitakukemea mapepo yote na utazima hapo hapo.
Mapepo gani?
Eh?
Wewe ndo pepo.
Mungu mkubwa kuliko uchawi. Mimi nakwambia.
Unaonekana una maneno makubwa. Lakini mimi naona napoteza muda wangu, ngoja niondoke tu.
Ah, utaki?
Ah, una lolote.
Utaki?
Nimefikiri nipa ushauri. Tumbo kama fuko la lambo, kaa.
Mungu mkubwa kuliko uchawi wako unaotumia wewe.
Kwa hiyo unanitisha mapema.
Ah, sikutishi. Wewe ukija kwangu mimi nitakupigia swala moja tu unalala hapo.
Unitishi wewe. Na sasa hivi naongeza uchawi mara mbili, mara tatu. Na mtu mmoja aitwa Stopa huyo hatari.
Wewe nakwambiaje? Hata uongeze uchawi mara 9500.
Sawa, ngoja tuone.
Mimi nishamrudia Mungu wangu.
Ngoja tuone sasa. Nasikiza nikwambie, nzi siku moja akiacha ujinga atatengeneza asali. Acha ujinga wewe, rudi huku bwana wewe.
Kijana sasa ushachanganyikiwa wewe.
Yaani nzi akiacha ujinga anatengeneza asali, tunakutengenezea na mzinga.
Naona sasa kuniletea misemo sasa ya kibange bange.
Hakuna cha misemo bwana wewe.
Ya. Nenda zako bwana.
We bonge.
Ah! Kiru kibosho!
Haujauza hiyo kofia.
Yo, mimi kibosho.
Niache bwana taniua, wewe mchawi.
Ay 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 ay.
Nacho nikae taniua mimi mchawi.
Ay! Kibosho ni wewe kiro chame chame kui. Kibosho ni wewe tena kula na macho zangu zote mbili. Ai!
Afu unakula nini?
Baba kuomba na ili wanzuki.
Wanzuki ndo unanenepa hivi. Ndo unanenepa hivi Wanzuki, wakati nimekuacha mwembamba kama kijiti wewe.
Kibosho vunga babangu.
Wewe ulikuwa kama Mwaishoki wewe, nakumbuka.
Kuja nikwambie. Babangu sio chagani tu tunanenepa baba. Kiru cha mai hadi kwenye hii mji. Baba nimejua.
Hii ni ajabu, sijawahi kuona mchawi akanenepa. Mchawi anenepi. Mimi mwenyewe nilikuwa mchawi, najua hizo figo. Lazima utakonda tu, utakuwa kama miwa. Wewe umenenepaje kwani?
Hii baba niko.
Alafu shati lako limeandikwaje?
Hii.
Basi tuachane na hizo habari. Vipi baba?
Ha! Poa.
Eh? Ili pamoja uza.
Hii nauzaje?
Mpaka wachawi wamekuzoea.
Hii ndo kodi.
Unajua wachawi wana akili mbalimbali. Na nyie wachawi mnajiongezaga.
Ilikuwa sikia.
Mimi si najua nyie wachawi wa ovyo, lakini tuachane na hizo habari ndugu yangu. Kwanza nimekuwa kama zali kukuta hapa. Umesema ni Wanzuki.
Hii gonga. Ila taratibu ni yangu eh. Wewe ngoja babangu usikate sana ni yangu.
Mbona ana chumvi?
Ah, wamechanganya changanya na nili.
Ah, bongo. Sasa yani kama zali limetokea. Mimi nilikuwa napita tu zangu hivi. Kuangalia kofia sio ya bonge. Kuangalia vizuri ili shati sio la bonge. Kwa sababu wewe sina kujua. Yaani wewe kokote utakapoenda shati lako ni hilo hilo, kofia ni hiyo hiyo. Kama Babu Seya. Sasa nikasema hili ni zali. Kwa sababu mimi nataka kurudi kwenye kwanza Kiponza yupo.
Wewe usimtaje wewe. Njoo nifuate.
Follow me this way.
Wapi sasa tuongee hapa tumalize?
Ha, we, Joe. Sikia, Joe kwa
Sasa unafanyaje makalio? Hebu subiri sasa.
Ha?
Ah, unafanyaje sasa makalio?
Naifanyaje?
Sogea huko tuongee. Ah. Sasa mimi nimekwambia tukae pale tuongee.
Wewe yule mzee Kiponza ukimtaja sehemu kama hizi hakusikia.
Yupo.
Wewe si ameingia kaniongezea uchawi.
Sawa sawa, sasa tuongee kwa talking voice. Taratibu taratibu, tusiongee haraka haraka, si unajua? Tuongee asitusikie. Silence maongezi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenzangu nimekuona hapa nimefurahi sana kwa sababu wewe si bado mchawi, si bado mchawi.
Wewe unafikiria tu wapi?
Wewe si bado mchawi lakini.
Nayuka.
Acha pombe, wewe si bado mchawi.
Nimebadilika,
Bado mchawi.
Nikuonyeshe
Hebu yeyuka.